Zahara aliamka bila alamu. Mwili wake ulikuwa mzito kama amebeba maisha ya watu 10. Dirisha lilikuwa wazi, upepo wa asubuhi ukivuta pazia taratibu kama pumzi ya mtu anayejua siri zako zote. Aliketi kitandani kwa muda mrefu. Hakufungua simu mara moja, hilo peke yake lilikuwa jambo jipya. Kwa siku nyingi simu ilikuwa kinga yake. Leo aliogopa kile angekiona. Alipoifungua, hakukuwa na drama, hakukuwa na headlines, hakukuwa na kashafa. Kulikuwa na ujumbe mmoja tu kutoka Malik. Good morning Zahara. Leo usijilazimishe kuwa chochote, kuwa wewe tu. Maneno yale hayakuwa makubwa, lakini yalimgonga mahali ambapo hakuna mtu aliyewahi kufika. Chuoni, Zahara alitembea polepole. Hakukimbilia kamera, hakukimbilia watu. Kwa mara ya kwanza alikuwa anatembea bila kujitetea, lakini macho yalikuwepo, minongono ilikuwepo. Wengine walimwangalia kwa wivu, wengine kwa tamaa, wengine kwa hukumu. Yule ndiye Zahara wa Neon Club, yule wa influencer, yule wa wanaume wengi. Kila neno lilikuwa kama sindano ndogo, na ndipo alipojua hata akibadilika kiasi gani, dunia haikusahau haraka. Walikutana jioni, si club, si party. Walikutana kwenye rooftop ya hostel, mahali ambapo kelele za mji zilikuwa mbali kidogo. Zahara alikuwa amevaa simple. Hakukuwa na makeup nzito, hakukuwa na neon lights. Malik alimtazama kwa sekunde chache kabla ya kusema, "Leo unaonekana tofauti." Zahara alitabasamu kwa uchovu. "Leo nimechoka kujifanya." Kulikuwa na ukimya mzuri kati yao, sio ule wa aibu, ule wa watu wawili wanaoheshimia maumivu ya kila mmoja. "Zahara," alianza kwa sauti ya chini, "nimekuwa nikiishi kama kila mtu ananichagua, lakini hakuna anayenichagua kweli." Malik hakumkatisha. "Nimependwa kwa sura, kwa jina, kwa mwanga, lakini si kwa udhaifu wangu." Aligeuza uso, macho yake yakimeta. "Naogopa nikikuruhusu uingia, utaona sehemu zangu mbaya na utaondoka." Malik alishusha pumzi ndefu. "Kila mtu ana sehemu mbaya," alisema. "Tofauti ni wachache wanaruhusu mtu azione." Hakukuwa na kumbatio, hakukuwa na busu, hakukuwa na ahadi. Kulikuwa na kukaa pamoja, wakitazama taa za mji. Kulikuwa na kuheshimiana, kulikuwa na subira, na hilo lilimtisha Zahara zaidi kuliko drama zote alizowahi kuzipitia. Kwa sababu haya mapenzi hayakuwa kelele, hayakuwa ya ghafla, hayakuwa ya kumuua kichwa. Haya yalikuwa ya kweli. Usiku huo huo, simu ya Zahara ilianza kupata notifications. Mara moja, mara mbili, mara 10. Aisha alimpigia simu kwa hofu. "Zahara, kuna kitu kinaanza kusambaa." Moyo wake ulidunda vibaya. "Ni nini?" aliuliza kwa sauti ya kupotea. "Video, clips za zamani. Watu wanaanza kuzungumza. Wanasema umejifanya msafi sasa." Zahara alikaa chini ghafla. Dunia ikaanza kuzunguka. Alijua hii siku ingekuja, lakini hakujua ingekuja sasa, wakati tu ameanza kupumua. Zahara alitazama simu yake, macho yake yakijaa machozi yasiyotoka. Malik alimwangalia kwa mbali, akijua kitu kimebadilika. "Zahara," aliita. Zahara alinyanyua macho pole pole. Kwa mara ya kwanza hakuvaa ngao. "Naogopa," alisema tu. Na hapo ndipo Neon Hearts ilipochukua mkondo mpya. Kwa sababu kashafa haikuwa imeanza bado, lakini ilikuwa karibu kuvunja kila kitu alikuwa anajaribu kujenga. Ulio ni tamatisho la sehemu ya 13. Sehemu inayofuata. Zahara anapigwa kashafa, video, uongo na dunia inamgeukia. Je, mapenzi safi yatahimili moto wa neon? Au Zahara atarudi tena gizani?